Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Ee Mungu mwenyezi na mwenye huruma, tumeingia katika mwezi wa tano, mwezi wa Mama Bikira Maria. Tunaomba tuweze kutembea naye, tuweze kukimbia naye, tuweze kutunzwa naye katika mwezi huu, mwezi wa tano ambao ni mwezi wa Mama Maria. Tunamwomba awe pamoja nasi kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ngoja tuungane pamoja katika tafakari juu ya mama yetu katika mwezi huu wa Mama Maria. Tunaposema Mariathon, maana yake kukimbia na mama. Hivyo ni Mariathon 2020, nyota ya tumaini, ambayo ina maana kubwa sana, kwa sababu sote zaidi ya kitu kingine chochote kile mwezi huu tunahitaji nyota ya tumaini ambaye ndiye mama yetu, Mama Maria. Mwezi wa tano ni mwezi maalum kwa Mama Maria, na Mama Kanisa aliutoa mwezi wa tano uwe wa Mama Maria kwa sababu ukienda kule Ulaya mwezi wa tano ndio mwezi mzuri kuliko miezi yote. Ndipo maua yanakuwa yamechanua, ndio kila kitu kinakuwa kinaota, ndio hata na hali ya hewa sio joto na wala sio baridi. Hivyo ndio wanapokuwa wanafurahi sana. Kwao wanaita spring au vinginevyo primavera. Mwezi huu wakaona mwezi huu mzuri, mwezi wa maua, kama walivyofanya wale Warumi walioitoa mwezi huu kwa miungu yao ya uzazi, miungu yao ya kuleta vitu vyema. Wakasema mwezi huu tupe Mama Maria, sio kama Mungu wetu, lakini kama mama wa Mungu. Hivi wameutoa kwake Mama Maria. Na tunashukuru sana Radio Maria pamoja na mshirika wake Radio Mbiu, ambao wanataka katika mwezi huu wa Maria kwa namna ya pekee tukimbie na mama, tumsaidie mama, tutembee na mama, tuinjilishe na mama, tupeleke neno la Bwana kwa watu. Wenyewe wanafanya kazi kubwa sana, na sisi tuwawezeshe tuweze kwenda nao. Hiyo ndiyo Mariathon 2020. Narudia tena, nyota ya matumaini, ili sote tuweze kuenzi ujumbe wa mwanaye, tuweze kuenzi habari njema ambayo tunayo. Kwa namna ya pekee katika kipindi hiki kigumu ambapo tumekabiliwa na ugonjwa wa virusi vya korona, tuna kila sababu ya kuwa karibu na mama. Tuna kila sababu ya kutembea na mama, kwa sababu peke yetu tunaogopa. Kila tunapopita, kila tunapokwenda ni uoga. Hiki kirusi haujui kiko wapi, haujui kinakwenda wapi. Ndipo nasema mama, nishike mkono, mama tembea na mimi, nishike, niongoze katika mapito yangu, niongoze kule ninakopata. Kama mama anavyombeba mtoto wake kichanga, nibebe na mimi. Beba huu ulimwengu, beba hii Tanzania ambayo Papa Yohana wa 23 aliikabidhi kwako Mama Maria, mkingi wa dhambi ya asili, aliikabidhi kwako. Na wewe mama, tubebe, tupeleke, tulinde, tuongoze, ili tuweze kupata matumaini, ili tuweze kupata nguvu. Na hii iweze kuwezekana, lazima tukae nyumbani tukisali pamoja, hata kama sio kwa kukaa pamoja kwenye redio tunaposikiliza. Unapoongea na wewe wanasali na wewe unasali nao, unakuwa unasali na dunia nzima. Tunaposikiliza redio kwa mfano, wanasali rozari, sio kwamba usikilize tu kama anasikiliza muziki, hapana, muziki wa kidunia, hapana. Na wewe shika rozari, sali. Hapo unakuwa unaunganisha sala yako na dunia nzima inayosali, na dunia nzima inayosali. Tunashukuru tena redio zetu kwa sababu sasa hivi kuna watu wengine ambao kwa sababu tofauti hawajisikii vizuri, hawafanyi nini, hawezi kwenda hata kanisani. Walau sasa wanaweza wakafuata mafundisho haya, wanaweza wakasikiliza maombi ya mama yetu pamoja na wengine, wakashiriki pamoja na wengine katika redio zetu. Huo ndio utume wa Radio Maria, huo ndio utume wa mshirika wake Radio Mbiu ya hapa Kagera. Tunawashukuru wanaojitoa, wanaofanya kambi ndani ya redio na kulala pale kwenye sakafu ili waweze kutangaza neno la Bwana. Hongera, asante sana vijana na wakubwa wafanyakazi wa Radio Maria na Radio Mbiu. Ndio sababu tunaweza kupata hizo habari. Ndiyo sababu tunaweza kupata ule ujumbe ambao tunaupata. Hata wengine ambao tunaweza kwenda kanisani. Kanisani siku hizi ibada zinakuwa fupi, ili kusudi tutoke mapema. Unaporudi nyumbani, jiunge. Unapokuwa ndani ya gari lako, jiunge na Radio Maria, jiunge na Radio Mbiu. Kama hauwezi, uko mahali ambapo haiwezekani, shika simu yako janja, ingiza kwenye Radio Mbiu, imo mle, ingiza Radio Maria, iko umo, isikie, uunganike na wengine katika mwezi huu, mwezi wa mama. Usitembee peke yako, tembea na mama. Usitembee peke yako, tutembee pamoja. Hata mara nyingine katika janga hili la corona ambalo ni gumu, linatupa shida, hata na sala zinashindikana, hujui usalije, hujui usemeje. Kuna msemo ambao uko katika Kiaya, nitautia kwa Kiswahili, wanasema bla bla ya mtoto inajulikana kwa mama, ndiye anajua kuitafsiri. Lakini mwingine akili anasema mtoto anasema nini? Mama anasema anataka chai, kwa sababu mama anajua mtoto. Na sisi mama yetu Mama Maria anajua ile bla bla yetu tunapokuwa tumeshikwa, tunapokuwa tuko katika hali mbaya. Hivyo tusali pamoja naye kwa Baba Mungu Mwenyezi, tusali pamoja naye kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, tusali pamoja naye kwa Roho Mtakatifu ambao ni umungu mmoja katika Utatu Mtakatifu. Na wote wanashiriki na Mama Maria, wote wanamwezesha Mama Maria katika wokovu wa binadamu, katika wokovu wa binadamu. Kabla hatujaendelea, tusikilize kidogo neno la Mungu, kwa sababu Mama Maria tunakutana naye mara ya kwanza pale Malaika Gabrieli anapomtokea na kumpa ile habari kubwa, na nukuu kutoka Injili ya Mtakatifu Luka sura ya kwanza aya ya 26 mpaka 37. Mwezi wa sita, Malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa amepozwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mme? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Haya ni maneno makubwa sana, ni maneno makubwa sana ambayo Mungu mwenyewe anamtuma malaika wake Gabrieli kuja kwa huyu binti mdogo wa miaka 16 hapo 16 17, na anamletea habari hii nzito. Lakini huyu Mama Maria Mungu alimtayarisha awe mama yetu. Ndiyo anasema uliyepewa neema, uliyejaa neema, na Bwana yu pamoja nawe. Bwana yuko pamoja naye, na kupitia kwake vile vile na sisi vile vile yuko pamoja nasi tunapokuwa na huyu mama ambaye anakuwa ametubeba, ambaye anakuwa pamoja nasi. Hivyo tumwendee huyu mama ambaye amejaa neema, na sisi tuweze kushiriki katika neema ya Kristo ambaye yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuipokea, ndiye aliyekuwa wa kwanza kwenda nayo, na ndiyo inayotupa nguvu, na ndiyo inayotuendesha mbele, na hiyo ndiyo inayotufanya tuwe sisi jinsi tulivyo.
Mama aliyejaa neema. Na ndio sababu tunapokwenda kila wakati mahali, uende Lourdes, uende wapi, uende wapi, uende Fatima, tunamkuta mama aliyejaa neema na anaimwaga kwetu. Unaona mikono imekwenda chini na mwanga unakwenda chini. Maria Imakulata anatumwagia neema anazotuchotea kutoka kwa Mungu. Anayetoa neema ni Mungu, lakini Mama Maria anakuwa kama bomba linalotumwagia sisi mema. Kwa nini tusiende kwake katika mwezi huu wa tano, katika huu mwezi wake? Ndugu yangu, ukimbilie wapi? Ndio sababu tunakimbilia ulinzi wako, Mama Mtakatifu wa Mungu, tunakimbilia na wewe na kuita ukimbilie ulinzi wake, ukimbilie ulinzi wake, kwa sababu huyu Bwana yuko pamoja naye. Sio maneno yangu, ni maneno ya malaika Gabrieli aliyotumwa naye Mwenyezi Mungu. Na wewe vile vile uwe pamoja nasi. Ndiye tunayekutana na huyu mama, ndiye tunakutana naye huyu anayetuambia kujeni kwangu watoto wangu ambao mmelemewa, kujeni kwangu niwashike, hasa katika kipindi kigumu ambapo tuna sote wasiwasi. Tumshukuru, tumshukuru na tuendelee. Tuko pamoja katika kumwenzi mama yetu, katika kumwenzi mama wa Mungu ambaye analeta kwetu mwanaye. Lakini ningependa leo watoto wa mama nitafakari sana juu ya maneno haya machache. Alipoambiwa, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yesu. Mama Maria anauliza, litakuwaje neno hili? Maana simjui mme. Mama Maria katika maneno yote aliongea malaika, kitu kimoja kilichompa wasiwasi ni kimoja tu. Alikuwa maahidi kwa Mungu yeye atakuwa bikira. Na yeye ilikuwa tunu ambayo alikuwa anaitunza. Ilikuwa tunu ambayo alikuwa anaishi. Ilikuwa tunu ambayo ilikuwa katika mwelekeo wa maisha yake. Hakumuuliza jambo lingine, alimuuliza kitu kimoja, simjui mume itakuwaje? Ndiye akamwambia, ndipo akamhakikishia, ndipo akamuonyesha usalama wake, ndipo akamuonyesha kwamba atabaki kuwa na Mungu na atabaki kujitoa kwa Mungu. Hili ningependa liwe somo kubwa sana, hasa kwa namna ya pekee katika kipindi hiki ambacho tuko katika kipindi cha corona. Kwanza kabisa mimi nawaelekeza vijana wangu, watoto wangu, watoto wote wako nyumbani kwa sababu shule zimefungwa. Mara nyingine kuna muda mwingine hajui afanye nini, na wazungu wanasema bored, anakuwa hajui afanye nini. Ndugu zangu, najua kutakuwa na vishawishi vingi sana. Kumbuka Mama Maria aliuliza swali, itakuwaje? Mbona simjui mume? Na we binti yangu, ukipata kishawishi uliza swali, itakuwaje? Mbona mimi mwanafunzi? Itakuwaje? Mbona mimi mwanafunzi? Kipindi cha corona kikiisha nitakwenda wapi? Nitafanyaje? Wewe kijana, kama unapata shida zinapita pita hapo mbele yako, uliza swali, itakuwaje? Mbona mimi bado sijaoa? Mbona mimi bado mwanafunzi? Najishike, najilinde, najilinde. Ukipata shida anza salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Na wakati unasali hilo sala, vishawishi vyote vitakimbia, vitaondoka. Wakati unaposikia kishawishi hicho, fanya ishara ya msalaba, anza kusali. Ndiyo kimbilio. Usianze kwamba mimi nina nguvu, nguvu hauna. Vishawishi ni vikali, tena hasa katika kipindi hiki cha kukaakaa, hujui kesho kutwa, hujui kesho kutwa. Mwisho corona itaisha na utabaki na corona yako ya kutorudi shuleni. Na we kama ni kijana, wakati kipindi kinaisha, huwezi kujua, utakuta umefungishwa ndoa ya mkeka. Kwa sababu watakwambia chagua sasa, umepa mtoto wa shule au jela miaka 30 au ndoa ya mkeka. Utaishia ndoa ya mkeka, shule kwa heri, maisha kwa heri, haujui uende wapi. Ndugu yangu, Mama Maria aliuliza swali, itakuwaje? Mbona simjui mwanamme? Na we binti yangu, wengine hata ni bado shule ya msingi, hata uwe shule ya sekondari, hata uwe chuo kikuu au uwe chuo chochote kile, uliza lile swali, itakuwaje? Mbona mimi bado mwanafunzi?
Itakuwaje mbona mimi bado sijaolewa? Itakuwaje mbona mimi bado sijaoa? Kwa sababu hii vitu inangoja mpaka nioe. Hiki katika kipindi cha corona inaweza kuwa tatizo, inaweza kuja baadaye, na corona imeshapita tu, tunapiga makofi, tunashangilia, wewe huko unalia. Nenda kwa mama. Mama ndiye mfano. Sio tu wale wanafunzi, hata na wewe baba na wewe mama. Kishawishi kikija, jiulize, itakuwaje mbona mimi mke wa mtu? Itakuwaje mbona mimi mke wa mtu? Kwa sababu korona imekuja, huwezi kusafiri, mume wako yuko mbali au mke wako yuko mbali, na wewe uko pale peke yako unaendaenda. Jiulize, itakuwaje mbona mimi mume wa mtu? Itakuwaje mbona mimi mke wa mtu? Korona isiwe baraa ya pili. Korona isiwe baraa ya pili ya kuvunja familia. Korona isiwe baraa ya pili ya kutuletea kijanga kikubwa. Hakuna kijanga kikubwa kama familia inayovunjika. Hakuna janga kubwa. Mtu anayekuwa pale, familia yake ndiye tunu yake. Unaweza ukapoteza kazi, utapata nyingine. Unaweza ukapoteza nini, utapata kingine. Lakini ukipoteza familia, utapata wapi nini tena? Utapata familia gani tena? Hivyo nawaomba sote, ndio ujumbe wangu leo hapo. Na wakati saa inakimbia, nimalizie kukumbusha tena kwamba tuko katika janga la korona. Hivyo tusali pamoja, tuungane katika sala ya kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na janga hili la korona. Sala ni sala ya matumaini, sio sala ya kukata tamaa, sio sala ya kudhalilisha, sio sala ya kuogopesha. Woga hauondoi korona, bali unapunguza kinga za mwili na kuleta mfadhaiko. Mama Maria atupe nguvu, atupe ujasiri wa kupigana na janga hili. Sala inatufundisha kufuata masharti ya Mungu na amri za Mungu, na vile vile masharti tunayoyapewa, masharti ya kujilinda. Sala ni kulindana ili usiambukize kwa wengine na usiwatie kwenye shida. Sala ni ya kusaidiana bila kuambukizana. Sala ni kujadiliana bila kugusana. Sala ni kupendana bila kukumbatiana. Hiyo ndiyo korona, ndiyo kufuata masharti, ili sote tuwe na masharti yale yanayopewa. Bado tuko kanisani, bado tunasali, lakini ukija kanisani, nawa mikono kabla ya kuingia. Usikae karibu na mwingine, kaa mbali zaidi ya mita 1 na mwingine, kwa sababu kanisa sio mahali pa kuambukizana, ni mahali pa kupeana tumaini. Hivyo tuwe na tahadhari. Kama unakohoa, unajihisi unakohoa kohoa, baki nyumbani, sikiliza kwenye redio au kwenye television. Mungu atasikiliza sala zako. Au ukitaka kusali kanisani, kuja peke yako baadaye, peke yako katika kanisa uweze kusali. Ukikuta kanisani kuna watu wengi wakati wa misa, afadhali ukae nje ufuate misa kuliko kuingia ndani na kubanana. Ndio sababu tunakuwa na misa nyingi. Kwa mfano hapa Bukoba Katedrali tuna misa 16 kwa Jumapili, ili kusudi watu waende katika sehemu mbalimbali na wakae sehemu nyingi nyingi nyingi, ili sote tuweze kuwa salama, tuweze kuwa salama. Tutaendelea na tafakari hii, tutaliongelea sio tu janga la korona, lakini Mama Maria anayetubeba. Hivi sote tuombe ili Mungu Mwenyezi kupitia kwa mamake atubebe na atupe usalama. Ndugu zangu, nilivyofungua na nilivyo kufunga hivyo hivyo. Katika kipindi hiki cha korona, vyombo vinavyotupa huduma kubwa ya sala, huduma kubwa ya ibada tunapokuwa hatuwezi, ni vyombo vyetu hivi, chombo cha Radio Maria na mshirika wake Radio Mbiu. Tunapata sala, tunasali na wengine katika redio zetu, katika mitandao yetu, tunaisikiliza sadaka takatifu ya misa na tunapata mawaidha na mahubiri mbalimbali. Hivyo ndugu yangu, Marathon 2020, Nyota ya Tumaini. Changia Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani kwako. Changia kazi inayofanyika na redio hii.
Kwa bahasha utakazozikuta kanisani, weka chochote. Kama uko mbali, kuna kupitia simu yako M-Pesa, Tigo, Airtel na tuma chochote unapokipata ili redio iweze kumudu na iweze kwenda mbele. Na hasa kama unaipenda Kagera, usisahau namba 15 ndio namba yetu. Samahani sana, kila mmoja huvutia nyumbani. Na usisahau namba 15 ndio ya Kagera. Hivyo kwa namna hiyo tuko pamoja, tuchangie vyombo vyetu hivi viwili viweze kuenea katika Tanzania nzima. Sasa tumwombe Mwenyezi Mungu. Mungu Mwenyezi, tunakuomba ubariki vyombo vyetu, Radio Maria na mshirika wake Radio Mbiu, viweze kuendelea kutangaza neno lako, liweze kuendelea kufanya ujumbe na utume wake Mama Maria. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.